Mechi nyingine ya CCM Lake Tanganyika tumebahatika kujiunga na maofisa wa Azam TV, kwa maana watendaji kazi na wafanyakazi wa kampuni kubwa kwa sasa ya Azam TV. Tunaungana na kiongozi baadhi ya jopo la Azam TV. Yeye anatuonyesha jinsi gani namna tunavyoweza kuhandle kamera na kujifunza kamera. Kwa ufupi atatueleza. Kaka, kwa majina unaitwa?
Mimi naitwa Nurdin Msindo.
Ndio.
Ni senior camera operator Azam TV. Pia ni mwalimu kwa kufundisha wanafunzi ambao wanakuja kujifunza kwa vitendo pale Azam TV. Leo na furaha sana kuwa hapa Kigoma na niwapongeze wanafunzi wa chuo cha UBA Ujiji Broadcasting Academy. Wameonyesha uthubutu mkubwa kwa sababu tumesafiri mikoa mingi, lakini sio vyuo vingi ambavyo tukiwa tunafika sehemu wanafunzi wao wanakuja kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo ni uwapongeze uongozi wa UBA Ujiji Broadcasting kwanza kwa uthubutu wa wanafunzi hawa na viongozi kuwaruhusu kuja hapa kujifunza kwa vitendo, kwa sababu unajua nchi yetu ilivyo, kwenye vyuo vitu vingi wanafundishwa lakini hawavioni. Lakini ni furaha leo wamefika hapa na kuja kujionea Azam TV tunafanya vipi kazi. Kuanzia asubuhi tulikuwa nao hapa na tunawaelekeza jinsi gani ya kufanya kazi ya kufanya broadcasting ya mpira, na sio mpira tu, production yoyote, na kuwaeleza matumizi ya vifaa viko vya aina gani, tofauti yake na vinafanya vipi kazi. Kwa hiyo ni furaha kwangu sana, nimefurahi kwa sababu wanauliza maswali ambao na nadhani walimu wanafanya kazi kubwa, kwa sababu maswali wanaouliza ni maswali ambayo kweli unaona vijana hawa wanasoma katika chuo ambacho kinatoa elimu bora.
Sawa. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao nipo Ujiji Broadcasting Academy kwa maana ya UBA. Nimeona kuna kamera zote zinafanana kwa maana ya muundo, body structure zote zinafanana, lakini yawezekana utendaji kazi ukawa upo tofauti. Tunataka tuelewe kidogo kila kamera ina kazi gani, japo maumbo yao yanafanana.
Hizi kamera zina tofauti, japo unaweza ukaziona ziko sawa kwa sababu ni zina tofauti ya ukubwa wa lens. Nikiwa namaanisha kwamba kamera namba 1, unajua inategemea production mnafanya katika uwanja gani. Mara nyingi tukiwa Dar es Salaam huwa tunafanya production labda na kamera 16, 17, lakini kwa Kigoma hapa leo tutafanya broadcasting kwa kamera chache, sio nyingi hivyo, lakini uzuri wa tunazifanya kwamba hizi kamera, kila kamera ina position yake. Mfano kuna kamera namba 1 ambayo ni kamera namba 1 tunasema kwa Kiswahili, ambayo inakuwepo center na juu kwa ajili ya kushoot mpira uwanja mzima, lakini pia kuna kamera namba 2 na 2, yes. Kuna kamera namba 2 ambayo kazi yake ni kuonyesha hizo close up, na kuna kamera namba 3 ambayo inakaa chini pale kwa ajili ya kuonyesha zile tackling, referees wana team kuingiza team, coaches, na pia kuna kamera tunafunga pia kamera za offside kwa ajili ya kuonyesha contradiction kama kuna mtu alizidi, aliotea. Pia kuna kamera behind the goal kwa ajili ya kuonyesha kufanya production yetu iwe nzuri, kwa sababu muda mwingine inaweza kuwa mtu amefanyiwa faulu au imetokea penalty. Kwa hiyo ili kuonyesha, kuondoa mgagaziko wa ukakasi, sababu unajua ni mpira huu, inaweza kuwa tukio limetokea alafu refa hajaona akafanya maamuzi ambayo sio, lakini watu ambao wanaangalia kwenye TV, sisi kama Azam tutawasaidia kuonyesha yale marudio na kuweza kuona vizuri.
Tunaona kwa sasa mnafanya vizuri sana kwa maana ya kufanya production kwa sasa. Mmekuwa ni tegemezi sana kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na nje ya mipaka ya Tanzania. Siri ya ufanyaji kazi wenu kuwa mzuri na ubora wa kazi mnayofanya ni nini?
Azam TV wameajiri vijana ambao ni professional, na kampuni yetu inatusaidia hata sisi hapa kwamba tunapata zile course au tunapata mafundisho kutoka kwa wenzetu walioendelea mbele zaidi. Kwa hiyo kampuni imetusaidia kutupa mafunzo ya kutuletea wataalamu na wengine wametoka nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza ili kuweza kufanya kazi vizuri.
Sawa. Sisi.
Kamera tumeona zipo tano.
Hapa kamera ziko 6.
Of course, yeah, kamera zipo sita. Ikitokea kamera moja imezima, matukio mtayapataje sasa?
Ahe, kamera sio sita tu, kwa sababu hapa tuna kamera nyingine ambazo ni za ziada. Tunafunga kutokana na uwanja ulivyo, miundombinu ya uwanja. Lakini sio kwamba tuna kamera hizo tu chache. Kuna kamera nyingine ambazo hatujazifunga hapa, ni kutokana na miundombinu ya uwanja, na tuna timu ya engineers ambao ni professional, na ndio maana tumefanya test ya kila kitu kwa sababu vifaa vyetu ni vya kisasa. Yaani ikatokea hivyo ni nadra sana kifaa kikatokea kama hivyo. Japo ni kifaa kinatumika, lakini ni nadra sana kwa sababu vifaa vyenyewe ni vya kisasa na kuna engineers, na tumefanya test na kama mnavyoona kabla ya kupeleka vifaa uwanjani.
Okay.
Hiyo swala la kwanza. Kitu swala la pili, kwa mfano umeme umekatika kwa bahati mbaya na mechi inaendelea. Je, mtachukua hatua gani wakati matukio yakiwa yanaendelea na umeme umekatika?
Kwanza sisi hatutumii umeme wa TANESCO. Sisi tuna generator yetu kama mnaiona hiyo hapo nyuma generator. Tunatumia generator, kwa hiyo kila kitu, kwa mfano kamera zetu tunatumia CCU. Hatutumii betri, tunatumia umeme wa kwenye gari. Sawa. Kwa hiyo umeme, generator zetu ziko standby. Hata kama generator kazima, kuna CPU, UPS ambazo zinaweza zika control umeme ndani ya lisali moja. Kwa hiyo hata umeme ukakatika au generator likazima, lisali moja mbele, kazi inaendelea bila matatizo yote.
Okay. Kwamba tumeona sasa hivi shughuli inaendelea. Ni muda upi mnatumia kumaliza kazi yenu mkiwa mnaseti mitambo yenu?
Cha kwanza hapo unaona kama kuna wataalamu hao ambao bado wanafanya, tunaweka wapi vifaa, kwanza ni position, wataalamu kama hivyo wanapita wanaangalia tunaweka wapi vifaa vyetu. Ni mzani masaa mawili tutakuwa tushamaliza, tukifanya testi tufanye kama masaa matatu manne tutakuwa tushamaliza kazi yetu na kusubiri kufanya broadcasting ya mechi na watu wa enjoy nyumbani mwao.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Na mimi niwatakie masomo mema. Kwanza niwapongeze uongozi pamoja na nyinyi wanafunzi kwa kuwa na uthubutu wa kuja kujifunza. Sio Azam tu TV, watu wote wanaokuja hapa mkiwa na tabia hiyo mtajua mambo mengi sana. Na pia Azam TV mjivunie kwa sababu ni chombo chenu, ni chombo cha Watanzania, kwa sababu pia wanaoendesha Azam TV ni vijana wa Kitanzania. Watu zamani walikuwa wanazoea labda wataonyesha wazungu au watu kutoka nje, lakini sisi wenyewe wa Tanzania, kampuni ya kizalendo, viongozi wetu wametupeleka shule, tumeenda shule lakini wametuongezea maarifa kutoka kwa kupata uongozi, yani kupata utaalamu zaidi kutoka nje ya nchi. Na sisi ndo tunajivunia kwa sababu kila kitu tunafanya Watanzania wenyewe, hakuna mtu wa nje anakuja kutusaidia, tunafanya wenyewe. Kila unachokiona ni watoto wa Kitanzania tunafanya, na ni vijana wadogo kama unavyoona. Kama hapa sisi tumekuja, tuna mzee mtu mmoja tu ambaye anatusaidia kama baba kueleza kwa waweze vijana kukaa wenyewe, lakini wote ni vijana ambao tuko katika umri ambao ni wa kufanya kazi.
Asante sana.
Okay, karibuni sana.